Mwanamke wa Shoka 2021.
Sasa tunakwenda tukikimbia ili tuje tupate wasaa mzuri wa kucheza, kuburudika na kuchukua tuzo kwa ajili ya wakina mama wengine wanawake wa shoka. Nimkaribishe Mama Terry. Mama Terry, karibu sana, uje uongee na wanawake.
Asalamu alaikum. Wajua wakati mwingine mambo mengine yanakuwa si mazuri sana jamani. Hii kupendeza sana kiasi hiki wakati mwingine ni hatari. Mabinti mmetoka mchicha walai, nawaambia. Mmependeza kama mwenda olewa leo jamani. Haya, muda ni mchache sana na unayoyoma. Mimi nimeambiwa nizungumzie afya ya akili. Akili nayo ina afya. Manake unakaa unafikiria, si huu mwili tunaouona, mbona nisingeambiwa afya ya mwili? Kwa nini afya ya akili? Kwa kuanzia kwanza, mwili umejigawa. Una sehemu ya akili, una sehemu ya kiwiliwili, lakini una sehemu ya hisia. Hasa tuangalie nini inaweza ikagafilisha akili mpaka akili ikawa haina afya. Mambo makubwa ni mawili yanaweza yakafanya akili isiwe na afya. Na akili inapokosa afya, na mwili wa kiwiliwili pia unakuwa hauna afya nzuri. Jambo moja kubwa sana ni mahusiano. Mahusiano yanasababisha kwa kiasi kikubwa sana akili kukosa afya, hisia kukosa afya, na mwili mzima kukosa afya. Na ninaposema mahusiano, si lazima ya mwanamke na mwanamume. Mahusiano yanaweza akawa kwenye familia, mahusiano yanaweza akawa shuleni, mahusiano yanaweza akawa kazini, mahusiano yanaweza akawa hata na majirani tu. Lakini kwenye mahusiano hasa, tukiacha haya mengine yote, tuje ya mwanamke na mwanamume, ndio yanavuruga sana wanawake wengi, afya zao za akili hazikai sawa. Kwa sababu ya maumbile ya mwanamke. Mwanamke anapokuwa katika mahusiano na mwanamume anachukulia kama ni maisha. Wazungu wana msemo unasema, love to a man is a thing apart. It's a woman's whole existence. Mapenzi haya, mapenzi kwa mwanamume anaweza akayatofautisha kwa muda mbalimbali. Kwa mwanamke ni 24/7, saa zote. Mtu akiwa na mpenzi basi kiroho kinadunda usiku na mchana. Anataka apigiwe simu, anataka yule amjulie hali, anataka vitu vingi tu. Kwa hiyo kama hayo mahusiano hayaendi vizuri, mwanamke anaweza akakosa afya ya akili, ambayo vile vile inaweza ikasababisha mwili mzima ukawa hauna afya. Lakini haya yanasemwa sana na wengi. Kwa dakika chache nilizokuwa nazo, nadhani ningezungumza na nikawapeni faida ambayo naamini si rahisi mkaisikia pengine. Kitu cha pili kinachoweza kukosesha afya kabisa ni kipato, ni pesa. Pesa inaweza ikasababisha akili ikavurugika, mtu akawa na msongo wa mawazo, mtu akaweza hata kukosa afya nzuri katika mwili wake. Kipato. Hasa sasa hivi panapokuwa na mashindano makubwa sana ya nyie wakina dada, ukiangalia mimi Mama Terry umri wangu nashindana na nani? Lakini kina dada, hasa nyie kina dada wa Dar, mashindano ni makubwa. Fulani ana hiki na mimi nakitaka, na kama sikukipata lazima nikisake nikipate. Kwa hiyo kwenye mashindano hayo ya yule kavaa nini na mimi nivae zaidi, afya inaweza ikakosekana kwenye akili. Mimi nataka niwaelezeni mnapoweza kukosea kupata pesa. Watu wengi sana hawajui kwa nini hawana pesa. Nadhani mtakubaliana na mimi kwamba unaweza ukaisaka pesa ukaipata, ukawa una malengo umeipangia pesa hii, nikiipata nitafanya 1 2 3, ama nitaiweka ili ije kuwa mtaji. Halafu inapopatikana, mara simu zimekuja, mama mgonjwa, mara kuna tatizo hili na lile. Ukija ukiangalia Hamadi, pesa imeisha, yale malengo uliyoyataka hayakutimia. Kwa nini inatokea namna hiyo? Inatokea namna hiyo kwa sababu kupata pesa ni lazima utii sheria za kuweza kuweka ile pesa. Unaweza ukapata pesa nyingi sana, lakini ile sio dili. Dili unapoipata ile pesa unaweza ukaiweka pesa ile, inaweza ikakaa akaunti yako benki, inaweza isikaukiwe. Sasa watu wengi wanapata pesa, lakini baada ya muda kafilisika. Unapata pesa, baada ya muda pesa ile haiwezi kukutimizia yale malengo uliojiwekea, kwa sababu pesa ina sheria. Sasa kama mlikuwa hamfahamu, msikilize kwa makini sheria za kuweza kupata pesa na ukaiweka ikawekeka. Nani mchoyo sana, tajiri ama mtu wa kawaida? Bahili sana, tajiri ama mtu wa kawaida? Kwa nini matajiri ni mabahili? Wewe unaweza ukaenda kwa Mo Dewji leo ukamwomba milioni 50 akakupa, hata moja atakupa. Lakini Mo Dewji ni bilionea. Kwa nini Mo Dewji na ubilionea wake anatoa kwa klabu ya Simba tu, lakini ukienda kumuomba wewe anakunyima? Anatii sheria ya kuweza kuweka pesa, kwa sababu anapotoa kwenye klabu ya Simba anatangazwa, na anapotangazwa mambo yake anafanikiwa zaidi kwenye biashara zake. Atakapokupa wewe, nani atajua Mo Dewji katoa? Sheria ya maumbile inasema toa upate. We give so that we may receive. Tunatoa ili tupate. Sasa wewe unatoa bila kupata, hela haiwezi kukaa. Wewe unakuwa na pesa, anakuja ndugu yako ama rafiki yako anakuja kukuomba pesa, na unachukua ile pesa unampatia. Amekufanyia nini yule? Wewe unaambiwa sheria ya maumbile, sheria za kuwa na pesa, kuweka pesa, zinakwambia toa upate. Sasa wewe unatoa na ukupata, kwa nini pesa ikae kwako? Kwa hiyo unapomwona tajiri akiona kuna vimulimuli vingi, pana ma TV anamulika, hata kwenye fundraising atatoa hela nyingi sana. Pale anakuwa ameshaweka usawa, ametoa, ametangazwa, amepata, biashara zake kwa kutangazwa zitakwenda. Wewe leo unakwenda unatoa, alafu umepata nini? Sasa kama huwezi kutii sheria za kutoa, sheria za kuweka pesa, huwezi ukapata pesa. Hasa nyinyi madada ambao mnafanya biashara. Asilani abadani, usimpe mtu pesa kama huna unachokipata kwake. Usimpe. Mwambie da, samani sana, juzi tu hapo nimefanya investment kubwa, hela yote imeisha. Mpe excuse ya aina yoyote, lakini unapoona huna unachokipata usitoe pesa. Pesa ina heshima yake, inatakiwa iheshimiwe. Kama huwezi kutii sheria hizo ukaiheshimu pesa, Pesa itakuwa inapita mikononi mwako kama maji yanayotiririka. Hutaweza wewe kuwa na pesa nyingi ama ukaifanyia mambo ya maana. Hiyo ni sheria, si yangu, ni sheria ya hela. Anakuja mtu kukuomba hela, unahesabu noti zako, unampa na mkono wako, chukua. Umevunja sheria ya hela, hata kama ni ndugu yako. Pesa ina sheria yake. Unapochukua pesa ukahesabu, ukashika na mkono wako, ukampatia mtu na mkono wako, hasa noti, baraka yako umeitoa, umeipeleka kwake. Tajiri hakupi hela mkononi hata siku moja. Amekuomba mtu hela nyumbani kwako, kuanzia sasa na kwenye pochi tembea na bahasha. Amekuomba mtu hela, weka ndani ya bahasha, mpe. Imevalishwa nguo. Hiyo ni sheria ya kuweza kuweka pesa. Na pesa ndio inayoharibu sana, inavuruga kabisa afya ya akili. Sasa wengi mnajifunga magoli hapo. Hata mimi pia zamani nilikuwa sijui, lakini baada ya kujua mabadiliko nayoyaona ni makubwa na kwa haraka. Unamwona ombaomba, unampa pesa, amekufanyia nini? Mnunulie chakula mpe, usimpe pesa. Unampa pesa ombaomba barabarani, wewe amekufanyia nini? Na usimpe mtu pesa akawa na deni kwako. Huyu mtu unajua hawezi kukurudishia hata siku moja. Unachukua milioni unampa, hata 100,000 hawezi kukurudishia. Unamwekea deni halina maana. Lazima uangalie yule unayempa kiasi gani unachompa. Kina mama hai hoi. Mbona naona hoi? Mbona mmejikunyata sasa? Ama ndio mnatoa sana pesa? Kwa mwanamme, mwanamme akilala na mwanamke akaacha kumhonga pesa, pesa yake haitakaa. Mwanamke yule amempa burudani, alafu anamwacha anaondoka patupu, pesa yake pale keshavunja sheria ya pesa, haikai. Mwanamke ukilala naye shurti umhonge. Huwezi ukalala na mwanamke alafu ukamwacha anaondoka hivi hivi, hata kama umemwitia Uber haitoshi. Lazima wewe mwanamme ingiza mkono mfukoni, toa pesa, mpe. Pale umeshajiwekea mazingira ya kupata pesa zaidi. Sasa yeye akifikiri pale kapata, kapatikana, lakini hajui. Na wewe mwanamke usikubali kutumika bila kupewa hela. Unamkuta mwanamke mwingine analala na mwanamme mwaka, cha maana alichopata hamna, zaidi ya msongo wa mawazo. Mwanamme ana uwezo, ana nafasi, hatoi kitu. Umeng'ang'ana, nampenda. Hayo mapenzi ya albadiri, nenda kwa mganga kayatoe, au nenda kanisani ukaombewe. Unajiona mwanamme wa kwanza umeenda unalala naye hamna kitu. Mwanamme wa pili unaenda unalala naye hamna kitu. Mwanamme wa tatu, wengine hata watano. Nafanya counseling mimi, Mama Terry, sijui nina nuksi gani. Kila mwanamme naenda naye, nalala naye, najituma, sipewi hela. Nenda ukaombewe. Unatoa kitu yako bure bure. Hiyo ni amali yako, hiyo ni amali yako Mwenyezi Mungu amekupa. Hata mume aliyekuoa akisafiri arudi na zawadi ya kukuenzi kwa kuwa mwanamke. Mwanamme unakaa naye ndani ya ndoa mwaka mzima, hata zawadi hajakupa, muulize.
Ama jiulize, nenda kwa watu kaulize, mume wangu mimi anihongi chochote. Mwanamke ameumbwa ahongwe. Kama mlikuwa hamjui basi mjue leo. Kama mlikuwa hamfahamu, mfahamu leo. Mwanamke unapohongwa akili yako ina balance. Mwanamume unayekuwa naye kwenye mahusiano anapokufanyia kitu cha ziada kakuhonga, akili yako inakuwa na afya, ina balance vizuri. Unaona wewe kuna mtu anakujali. Sasa una stress kibao, umeenda na kwa mwanamume kule, umeenda umehangaika, hola, hamna kitu. Hii akili itakuwa na afya? Akili itakuwa na afya? Haiwezekani. Kwa hiyo kuna masharti ya kuweza kuwa na pesa na kuna masharti ya kuweza kuwa na balance kwenye akili yako na kwenye hisia zako. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kama huyafahamu, fuata wanaofahamu wakueleze. Kuna vitu ambavyo ukiviona kwenye maisha yako anza kuviogopa sana. Nenda kaombewe ama nenda ukaandikiwe kombe uogee kombe. Sio unakaa tu. Kuupara unaupara, kupendeza unapendeza, hela huna, hata ya kutafuta mwenyewe huna. Kila ndugu anayekuja wewe ndio msaada wa haraka. Chukua laki, chukua 20,000, chukua 10,000. Unavunja sheria za hela, hela haiwezi kukaa kwako. Kila kitu duniani kina masharti na lazima ufuate masharti ili uweze kufanikiwa. Kama masharti hayo hukuyafuata, basi masharti mengine ni ya hisia. Unajitoaje kwa mtu wewe wholesale kabisa, jumla jumla, kwamba huyu nampenda sana, hata akinifanyia nini mimi bado nampenda sana. Pigwa kichapo cha mbwa mwizi, mi bado nampenda sana. Tukanwa matusi yote, mi bado nampenda sana. Utakuwaje na afya ya hisia na akili kwenye mahusiano kama hayo, kwenye mazingira kama hayo? Wanawake mpo? Mbadilike wanangu, mbadilike. Mbadilike. Muwe na akili za dunia, mshakuwa na akili za masomo hazitoshi. Muwe na akili za dunia. Kuupara na kukatika sana kiuno sio mwisho. Kuna mengine ya ziada inabidi muyafahamu. Mpaka siku nyingine, asalamu alaikum.
Sasa waoneshe.